Kwa sasa Harmonize ni kama vile anatimiza ndoto ambazo alikuwa akiziota, lakini pia yale maneno yote ambayo alikuwa akizungumza kipindi anaomba msamaha kwa Kajala. Tunafahamu kabisa kwamba moja ya mtu ambaye alikuwa akizungumza vitu vingi sana na kuahidi vitu vingi ni Harmonize kipindi anaomba msamaha ili Kajala aweze kurudi kwake, na tunafahamu kabisa kwamba aliweza kufanya vitu vingi, lakini pia aliweza kununua gari mbili aina ya Range, lakini pia akaweka plate number yenye jina la Kajala, akidhihirisha kabisa kwamba anahitaji msamaha wa Kajala. Lakini pia alikuwa akizungumza vitu vingi sana, na moja ya kitu ambacho aliweza kuahidi ni kwamba ataoa kabisa, yani kwamba safari hii Kajala akiweza kumsamehe Harmonize atamuoa kabisa, na tumeona jinsi ambavyo ameweza kumkabidhi gari zake mbili, lakini pia watu kaendelea kujiuliza kwamba je, ahadi zingine ambazo aliziweka zitatimia? Na ni kama vile Harmonize anatimiza ndoto zake, lakini pia yale maneno yote ambayo alikuwa akizungumza. Sasa Harmonize amezidi kushare video akiwa Uturuki, na moja video ambayo imekwenda viral sana ni video ambayo inamuonyesha Harmonize yuko dukani ananunua pete yenye thamani kubwa sana, na mashabiki wamejaribu kukadiria thamani ya hiyo pete ni milioni 6 ambazo zimetumika kununua pete hiyo ya Harmonize, ambayo inatafsiriwa kwamba akirudi Tanzania kutoka Uturuki atakuwa amemvalisha pete bibie Kajala. Na of course ni kitu ambacho watu wengi sana wamempongeza. Hii ni hatua ambayo Harmonize anaenda kuianza kuelekea kwenye ile ahadi ambayo aliweza kuiweka kwamba safari hii akirudiana na Kajala ataweza kumuoa. Je, atatimiza ndoto zake hizo ambazo aliziweka? Lakini pia watu wamekuwa wakijiuliza kwamba je, Kajala pia atakubali hiko kitu kitokee? Lakini pia niambie kwa upande wako wewe, unahisi kabisa kwamba hii pete ambayo Harmonize amenunua inadhihirisha kwamba ile ndoa ambayo alikuwa akizungumzia iko karibu? Lakini pia unadhani ni nini ambacho Harmonize kimemfanya aweze kununua pete ya thamani?
Na ulivyo na sifa unanipa tena, yani 1 2 kifupi umeniziba. Wow. Wow. Sijasikia umeniziba mudo. Yeah, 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 mudo. Wow, wow, mudo. Oh baby. How you feeling tonight? Oh baby, I don't even understand. Nahisi kama umenifanyia limwata, ila ndo mapenzi sishangai. My lady, I don't wanna one night stand. Mimi kwako chizi ni shadata, nitakupenda till I die. Yani unanipa mawe gang gang, mala bichwa mala mwe gang. Kajaji muna kite tenge, ili mradi uchokozi. Oh na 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 na, macho natazama mbingu, mikono shafunga na pingu, kibaridi uko nje kuna wingu, mina mwa mwa. Watoto wa Mombasa huko wanaitamani ndizi yaku, wanajiuliza vipi umepenya mpaka tembo apindui, akina Karima story wanaku na vile uwajibu wanaji na ulivyo na sifa unanipa tena, yani mpaka asubuhi. Kifupi umeniziba mudo mudo mudomo mudo mudo mudomo mudo mudo mudomo mudo, yani Kajala umeniziba mudo mudomo mudo mudo mudomo mudo mudo mudomo mudo mudo dodo. Yeah, eh, eh, eh. Seven, what you got, my nigga? Kushoto kulia, kushoto kulia.